Kwa picha ya nje ni si ya club. Ni picha ya nje inabaki kuwa hivyo, ambayo ilikuwa inatingisha kidogo, inaonyesha kama hakuko sawa, lakini ikifika hatua CEO, afisa habari wakatoka wakakiri kwamba kuna pesa ya posho haijatoka, unaona taasisi ni imara, manake haitishiki, haiwazi kwamba hii ni changamoto ambayo itatuangusha hapa.
Yeah.
Ni ukweli, yes, ni ukweli ambao upo, lakini
Wanawajibika, huo ni uwajibikaji.
Uwajibikaji wa pamoja.
Yeah.
ni katika hali ya kuendesha taasisi, hilo lipo. Manake kuna mengi ambayo yanatokea wanayaratibu kuelekea kuyakamilisha, lakini kama wangeficha bado zikawa tetesi za nje, tungeona kuna tatizo, lakini wao ndani wanatambua na wanalifanyia kazi ili kusolve. Manake wewe unasema ni management ambayo inakamilika. Lakini kwenye swala la pesa, kwenye vilabu vyetu ni mtambuka always, huwa nasema kila siku hatujafika hatua akaunti ya klabu ikawa nene kiasi cha kukamilisha activities za klabu.
Ikasoma B5.
Yes, unaelewa? Bado hatujafika kwenye level hiyo, bado tunahitaji uhisani. Uhisani mkubwa wa hivi vilabu huwa ni kwa tajiri namba moja akitoka akawa mbali na klabu, huwa ni wanachama, kwa maana ya michango ya kawaida ambayo pia haiji kwa njia halali, kwa maana ya kununua kadi ama kununua vifaa vya klabu ukachangia.
Michango.
Inakuja kwa ombi kabisa bana, harambee. Inakuja katika mfumo wa harambee ambao haugarantii utapata milioni 100, milioni huku, tofauti na ambavyo ungezalisha product ukasema nikiuza zote hizi sokoni nitatengeneza pato la mwaka la kiasi fulani. Kwa Simba bado mhisani mkuu anabaki kuwa Bwana Mohamed.
Yeah.
Bwana Mohamed kupitia MOU ndiye anayetoa bilioni 3 ya ruzuku nje ya bajeti kamili ya klabu. Anatoa bilioni 3 ya ruzuku kwa ajili ya kusapoti shughuli za klabu. Na hiyo ikishaingia, haya mambo mengine hayabaki kuwiwa. Turudi kwenye ununuzi wa wachezaji. Kwa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba naamini anaweza akachukua ubingwa bila kusajili kwa timu alionayo Simba.
Kwa timu
Kwa mashindano ya ndani.
hii.
Yes, anaweza akasajili, anaweza akachukua ubingwa pasipo kusajili. Otherwise kidogo kama Mkude hawezi kurejea kwenye ubora, basi recommendation yangu ni kusajili namba 6, ndo anaweza, ni nafasi ambayo inaweza kumpa changamoto kwenye kuwania ubingwa wa ndani. Hiyo liko wazi. Lakini
Yaani Ebo, naamini Simba hii ya msimu huu ilikuwa ina uwezo kuwa bingwa.
Lakini Chama amekataa, amesema kwamba rotation havikuwa sawa,
Kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa.
yes, kwa sababu si mwalimu alichotuonesha ndani ya miezi 5 hii aliyokuwepo Robertinho imekuwa tofauti.
rotation ya wachezaji walikuwa sio sawa.
Point alizokusanya zimeonesha angekuwa na rani hiyo as a club ingekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa kuliko ambavyo imekuwa, si ndivyo?
Na mwalimu mwenyewe amezungumzia rotation pia ya
Kwa hiyo issue
Yes.
kikosi kwamba hana mchezaji kama Chama nje ya benchi.
Nimeanza na ligi kuu, nimeanza na ligi kuu.
Amezungumzia ligi kuu.
Yaani kwa unadhani hata kwa hiyo levels hiyo ya ligi kuu angeweza kupambana?
Nimeanza na ligi kuu. Yes. Anazungumzia yale malengo makubwa Robertinho.
Lakini Msumi kwenye hilo la ndani, kwa sababu unajua Robertinho amekuja, Simba imedrop alama chache kuliko Yanga. Unajua
Na
Yes.
Simba amedrop alama 4 tu.
Yeah.
kwa kikosi hicho hicho angeweza?
Ndio
Yaani ndio hoja inayokuja kwamba yaani
Kwa ligi kuu.
sasa Msumi, kwa pointi hiyo anayozungumza Elbo, ukienda kwa takwimu tangu Robertinho amekuja Simba imekusanya alama nyingi kuliko Yanga kwenye ligi.
Michezo mingapi?
Si ndio basi tunazungumza.
Mjadala wangu sikutaka kwenda huko.
Ndio maana hoja yangu kwamba angeanzia mwanzo na hiyo rotation ambayo hata mwenyewe ameikiri kwa kinywa chake mpaka kwa baadhi ya wachezaji kusema kwamba tukopo tuna lack uwiano wa uwezo, yule anayecheza ndani na anacheza nje.
Hapa anazungumzia mechi na Raja na Wydad. Tutafika huko. Hizi mechi za ndani
Kuna mechi
Kwamba hizi za ndani alikuwa
Msumi,
za mizunguko
anasiwezi.
yes, Msumi, mechi za ndani.
zingine pia. Kwani sasa alibadilisha kikosi dhidi ya Namungo akapata sare, si ndio?
Mechi za ndani kamka.
Wachezaji nane.
Yes.
Watu wengine mashabiki wa Simba walianza kulalamika, akasema kwamba Mgunda akasema kwamba hawa ni wachezaji wa Simba wanapaswa kucheza.
Lakini tuliambiwa alikuwa alifanya rotation kwa ajili ya finali.
Yes. Ambao kwake, yes, ndo
Yes.
Lakini
Ndio maana hiyo hoja yangu inaokuja itaingia
nakwambiaje?
Msumi.
mwanzo, kama ni hiyo rotation ya wachezaji inapaswa hata kwa ndani pia mwenyewe.
Msumi, sija include michuano ya kimataifa.
Taifa.
Kinachokuja kuleta ugumu wa rotation hiyo ni hii michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Kwa sababu hata mchezaji wa ndani pia wanapaswa kuwa na rotation, kwa sababu mchezaji hawezi kucheza hiyo michezo game zote
Ndio ilikuwa lengo langu. Nisikilize, kwa Robertinho,
Okay,
ukiwa
kwa alichoonyesha Robertinho, mngenisikiliza mngeelewa.
labda tumtazame Robertinho, si ndio? Labda Robertinho. Aya, maliza.
Mimi mwenyewe nimekuelewa mtifu.
Ni
Ngoja kwanza amalize.
Yaani nimekuelewa.
hivi kwa michuano ya ndani Simba inahitaji pengine kiungo tu wa ukabaji.
Kwa kushindana ndani.
Unaelewa? Kwa michuano ya ndani, kwa malengo ya tu yale ya kawaida. Ila malengo ya wahisani wanapoingia kwenye hivi vilabu, kwa maana kufanya vizuri sio malengo yetu. Huo ni ukweli ambao Lazima tuuseme. Wakija wahisani ndo tuna expand malengo. Ila malengo ya klabu yetu waga ni kushindana, ikiwemo kumfunga mpinzani na kuchukua ubingwa wa ndani. Hayo ni malengo yetu ya kawaida kabisa kiutamaduni. Wakija wahisani sasa wanaongeza malengo. Ukishaongeza malengo, Bwana Mohamed, unawajibika moja kwa moja kufanyaje? Kusaidia kuyatimiza hayo malengo.
Kubostia.
Ndipo ambapo tunaona bajeti haitoshi.
Na malengo ya Mo alisema wanataka kuwa namba 5 Afrika.
Bajeti ya Simba, yes. Bajeti ya Simba inabidi iongezewe pesa ya nje ili kuendana na hali halisi ya malengo anayoyataka muhisani yafikiwe na klabu. Kwa maana muhisani atawajibika moja kwa moja kwenye usajili wa dirisha hili. Kwa ndani angeweza kukaa pembeni, Robertinho akamwongezea uwezo Sakho ambaye hajamtumia ipasavyo msimu huu tunaamini, lakini mchezaji mzuri. Peter Banda alikuwa majeruhi, kaja akamkuta Fili majeruhi. Manake angepata hizo options, huenda kuna matokeo angeyabadilisha, angemnyanyua Fili akatoa Baleke akapata the same quality. Si ndio? Lakini ameikosa hiyo. Angenyanyua, angemtoa Kibu akamuingiza Banda winga akapata the same quality, lakini hajampata Banda yule kwa msimu na kwa sababu ya excuse ya majeruhi.
Ni majeruhi.
Kwa nilichokiona kwa Robertinho kwenda kimataifa, ana deserve kuongezewa back number 4 kwa maana wa starter. Yaani pale unamtoa Joash, unamtoa
Wa daraja la juu.
Inonga
usajili mpya nani? Inonga mwache namba 5.
kwa Watara.
Watala.
Otara, unabakisha Kennedy, lakini Kennedy asiwe starter. Unaleta beki namba 4 starter wa level hiyo.
Walivyo hiyo.
Kwenye eneo la Kapombe na Mwenda sina shaka nalo, linabaki hivyo. Kwa Hussein Shabalala, Gadiel Michael hajatoa anachotoa Mohamed Hussein. Si mchezaji mbaya, ila ni style of play ya Simba inamkataa moja kwa moja Gadiel. Unaelewa? Anatakiwa kuletewa mtu ambaye sio starter, ni namba 2 kwa Mohamed Hussein.
Kwa Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein anabaki kuwa starter. Eneo la namba 6 na namba 8 linahitaji starter. Mmoja wapo akiwa starter namba 6, Mzamiru atabadilishana na nani? Na kwenye rotation na Kanuti kwenye namba 1, lakini awepo starter kwenye namba 6 ama namba 8.
Akanoti. Aze namba 8.
Akiwepo namba 8 starter akija mpya, hawa Mzamiru na Kanuti watarotate kwenye namba 6. Kwenye eneo la winga inahitajika winga moja kwenye eneo ambalo anacheza Sakho, kwa maana winga ya kulia ambayo mara nyingi imekuwa yes, Kibu mara
Ambayo winga kulia anacheza Kibu.
Sio kushoto.
anatumika kimkakati, haiwi direct as a winger, lakini yes, ndo ametumika hivyo.
Ila ndio mchezaji aliyotumika sana, si ndio? Upande wa kulia. Chini ya Robertinho.
Yes, kwenye game za kimataifa akili ya Sakho inahitajika. At the same time akichoka Sakho inabidi itumike nguvu ya Kibu kama umepata matokeo kuyalinda. Maanake anatakiwa aingie technical winger mwingine wa level ya Luis Miquissone. Ukishampata winga huyo atakusaidia pale unapokuwa una miss Chama, unapomiss kiungo wako namba 10, atakusaidia kuingia ndani cooperate kwenye level hiyo, rotation inakamilika. Sio lazima iwe ya same Chama, same Chama au mbadala wa Chama. Unaweza ukaibadilisha siku hiyo ika work out kama ambavyo Nabi amekuwa akifanya kwa sababu ya resources hizo. Hiyo ni kimataifa. Kwa hiyo Simba ina sura hiyo. Ili uipate hiyo sura ni mfuko wa muhisani, sio kwa bajeti ya
Lazima akiwe kibora.
Mbona sema goalkeeper hujaitaja?
kawaida ya club.
Sehemu ya golini.
Sehemu ya golini kwa Manula kuwa namba 1, anabaki kuwa starter. Akiletwa mwingine atasaidiana na Ali Salim, ama kama anabaki Beno it's okay. Lakini kuleta golikipa ambaye wa level ya Manula hapana.
Vipi? Una imani na Tanzania wani?
Yani kwa sababu kuna taarifa za chini zinasema kwamba Beno anaondoka. Kwa hiyo
Yes.
Yes.
mwisho wa siku ndio maana nilimuuliza kwamba au ndo
Aje namba 2 tu.
Hilo labda
wakati wa Ali Salim kupandishwa namba 2 alafu atoke wa
Starter.
kwani kwa Beno kule si, kwa
namba 3 Feruzi kule timu vijana ajuu.
Yes, mi bado na agree.
Beno nilisikia ile alotoka kule nao wamesema kubwa sijui.
Anaweza kabaki.
Mnaniuliza mimi tena.
Akibaki eneo la goalkeeping liendelee kuwa hivyo. Eneo la kwa sababu magoli mengi ambayo Simba wameconcede yapo ya madhaifu ya goalkeeper, lakini pia yapo ya backline hususan kwenye michezo ya kimataifa.
Mnaniuliza mimi tena? Eh? Kuna ya team. Yeah.
Mimi sina shida na michezo ya ndani. Yaani ubingwa wa ndani kwa Simba na Yanga ni issue tu ya form kwa msimu huo, sio issue ya uwekezaji, ni issue ya form tu kwa msimu huo. Basi.
Hoja yangu ni kwamba lazima kata ndani pia uijenge timu iwe ya kiushindani zaidi, ili mradi ukitoka nje pia ule ushindani unahamia kule. Ndio maana pale mara kwanza Abugasto alivyosema kwamba kwa ndani Simba hahitaji kusajili, ndio maana nikasema no, inahitaji kusajili wachezaji pia ambao wataongeza ubora, kwa sababu sio michezo yote 30 wachezaji wa first 11 ile yote
Yeah. Yeah.
Watapatikana.
watapatikana.
Yeah.
Lazima uhitaji ubora mwingine tena wa pili yake.
Lakini Msumi, tukizungumzia mambo ya ndani, Simba ndio inaongoza kufunga magoli mengi. Simba imefungwa mechi moja tu kwenye ligi kuu. Hauoni kwamba Bogasi alikuwa ipo sahihi kuzungumzia hivyo?
Kufungwa upana wa kikosi.
Kuna upande wa kikosi pia, ndo concern ya Msumi pia.
Yani hiyo ndo concern yangu.
Kuna eneo la kocha. Mimi naamini kukosa ubingwa Simba kuna eneo kubwa la kocha.
Sio wachezaji.
Simba imepoteza mechi moja tu dhidi